Life Fitness Showtime. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko na promoter hapa ambaye ndiye promoter na ndiye mratibu mzima wa pambano litakalofanyika tarehe 19 Ubungo Plaza. Emane, promoter, mambo vipi?
Safi kabisa.
Pole na majukumu.
Ndio hivyo tunapambana nayo.
Kazi kazi.
Kama unavyojua promotion si kazi ndogo, mpaka inapofikia watu wanaona show basi tumeumia vya kutosha. Lakini ndio majukumu yetu na sisi ni watu wa kujitolea.
Ya, ndio hivyo, ndio wanaume.
Ya, ni kweli kabisa.
Yaani hatupoi.
Hatupoi, ni kweli.
Emane, hebu tuambie utaratibu mzima kuhusiana na pambano la tarehe 19 Ubungo Plaza kati ya mabondia wanaotoka wa nyumbani Tanzania na mabondia wa nje ya Tanzania, hali kadhalika viingilio, umeona, ili watu wapate kuelewa kiundani zaidi.
Ya, tukianza na maandalizi mpaka sasa hivi yanafika yamekuwa vizuri kwa sababu jana tumetuma tiketi kwa maboksa wa nje, kwa maana tunatarajia tarehe 16 kutua hapa nchini, na mabondia wote wako vizuri mpaka sasa hivi. Sijapata taarifa yoyote mabondia kwamba labda ana injury au ana majeruhi yoyote yale. Kwa hiyo viingilio vitakuwa 20,000 kwa mzunguko na 50,000 kwa VIP, lakini kwa wale ambao watawahi tiketi. Ukichelewa, ukifika pale getini ukiambiwa tiketi moja ya 70,000 ya VIP usishangae. Ukiambiwa tiketi moja 30,000 ya mzunguko usishangae. Kwa hiyo ni kuwahi tiketi mara tu zinapotangazwa. Nadhani wiki ijayo kwenye Jumatano zitakuwa tayari. Kwa hiyo ni kuwahi tiketi yako mapema kufika pale Ubungo Plaza. Buti zote ni za moto kama kawaida yetu sisi Mopao Entertainment. Hatuandai buti ambayo labda ichoshe kuangalia. Tumeandaa kila tiketi itakuwa na siti yake, lakini siti sidhani kama watu watakaa kwenye siti, sababu kila buti utatamani usimame uende ushangilie vitu kama hivyo.
Vizuri sana. Lakini promoter, sisi tunaona mapromota nyinyi wa hapa nyumbani Tanzania, kila mtu sasa hivi anakimbilia kuleta mabondia kutoka nje hivi na vile, ndia wa hapa nyumbani Tanzania na kuwapandisha katika viwango vya kimataifa, lakini bado mashabiki na wadau wapenzi wa ngumi kwa hapa nyumbani Tanzania wana kiu za mechi za hapa nyumbani zenye mvutano. Mfano kama Jonas Segu, umeona kuna mtu wake Mfaume, wapeni kazi watu tuone mechi. Kuna TWAHA Kiduku, yuko na yule Mdigo nani Hassan Mwakinyo, wapeni kazi watu tuone. Ushaona maana hii tunataka ladha kama hizo, yani tunataka vitu vingine kama hivi. Kuna Jongo Jongo, mpeni Ashraf Suleiman. Jongo Jongo mpeni Mchomia Tumbo, watu tuone kazi. Ushaona, tunahitaji na ladha za hapa nyumbani, sio mabondia wote hapa nyumbani mnawakimbiza nje, wote mnawakimbiza kuletea nje, leteni vizuri, lakini tunataka na mechi za hapa. Tusaidieni kwa hilo bana, ili na sisi tuweze kuona tupate ile ladha nzuri ya ngumi, kwa sababu tunawajua mabondia wazuri. Msiwape mabondia ndizi kutoka nje, sijui na bondia. Tunataka mabondia hawa wazuri wacheze tuone, au sio man? Kwa hiyo swala kama hilo, wewe kama wewe unaweza kuwaambiaje Watanzania na una mpango gani nalo?
Sisi Mopao Entertainment ni kwamba tunaandaa mapambano ya international na ya ndani, kwa maana ya kimataifa na ya kitaifa. Hata ukiangalia mwaka jana tulipoandaa pambano lile la Ibrahim Class, alitetea mkanda wa GBC. Tuliweka title kwa ajili ya international, lakini vile vile tulikuwa na mapambano ya utangulizi ya hapa hapa nyumbani. Hata hii pia ya tarehe 19 mwezi wa 3 tuna international fight mbili, mengine ni hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo sisi na mapromoter, siona kama promoter analeta wa nje tupu, lazima ataweka international na game za ndani. Kwa hiyo ushauri wako tumeupokea, kwa maana Jonas Segu alikuwa nje ya game muda mrefu, na hii ni fursa kwake kuonyesha kwamba watu wa ngumi au ulimwengu wa ngumi, mashabiki, kwamba amerudi. Ndio maana tunaita usiku wa The Return of the Black Mamba. Kwa hiyo hii itakuwa ni salamu kwa mabondia wote kwamba kulikuwa na Segu, sasa amerudi. Kwa hiyo hapo atakapofanya kazi yake Ijumaa, mabondia wataona, tutaanza kutafuta wale ambao alipigana nao. Kama mwenyewe anasema alipigana na Mfaume, basi tutaangalia uwezo wake huyo Ijumaa. Kama uwezo wake bado unafaa, tutaomba Mfaume warudiane, iwe the rematch game. Na wengine kina Pialali ambao mwenyewe anasema kwamba kawapiga KO, nadhani Pialali ujumbe huu ameshaupata. Kwa hiyo tuone kazi yake Jonas Segu tarehe 19 mwezi wa 3, ikiwa iko sawa sawa, basi ana viwango vya kutosha. Mfaume atakutana naye, maana Mfaume ni mpiganaji, sina kama anaweza kukataa. Pialali anaweza akajiuliza, maana KO unajua ni historia moja sio nzuri sana katika boxing. Kwa hiyo kama Pialali pia atakuwepo, atakuwa tayari kujiuliza kwa ajili ya Segu.
Kazi ya Segu Ijumaa ndio itampa majibu kwamba huyu atafaa au hafai. Kwa rudi na salamu sisi tumempatia tu kwamba atoe salamu kwanza nje ya nchi ili Watanzania wapate salamu zake Segu nje ya nchi. Halafu tutaangalia hapa ndani sasa kama atapambana na nani mwingine.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.